Ongoza programa wetu kwamba neno hili ni tamu sana, lanitia nguvu moyoni. Shalom. Hata ndugu zetu wengine, kuna wakati ulifika ndugu mmoja ambaye anaitwa, hebu soma andiko hilo 133. Oyo, miaro chebo kutit. Nini? Okay, gungui. Haya.
Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza
Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza
ndugu wakae pamoja kwa umoja.
kwa umoja, unity, oneness, ni kama mafuta mazuri
Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni.
ndevu za Haruni. Shalom. Na nimesikia hata kumwaga chozi langu kwa furaha kwa kuwaona. Shalom. Ndugu huyu mmoja alisema nini? Walikuwa wamekwenda kule mlimani, sijui kama ni Mathayo 17. Wakatokewa na Musa na nani mwingine?
Na Eliya.
Na Eliya. Huyu Petero aliwaza nini?
Asitoke huko.
Akasema heri sasa hapa tufanye nini?
Tengeneza vibanda.
Tutengeneze vibanda. Kimoja cha nani?
Tayasha.
Alikuwa anataka kimoja cha Yashua, kingine cha nani?
Na Musa.
Cha Musa, na kingine cha nani?
Eliya.
Hakutaka watoke mahali pale. Baba yetu atukuze sana. Hata hakujikumbuka mwenyewe kibanda chake ama kibanda cha huyo ndugu mwingine walikuwa naye. Sijui walikuwa ndugu tatu. Shalom. Maana utukufu wa Bwana ulipowajia, alisikia furaha nzuri, akaona uwepo wa Bwana. Baba yetu atukuze sana. Kama vile tumesikia kuhusu huyu Roho Mtakatifu akileta huo uwepo wa Bwana, Baba yetu atukuze sana. Huwa ni jambo la maana sana. Baba yetu atukuze sana. Kwa hivyo tunawakaribisha wandugu zetu. Baba yetu atukuze sana. Kama tungekuwa na yule ndama aliyekuwa na yule Abrahamu na mikate isiyookwa, ai, shalom, tungewapa huu ndama, tungewachinjia. Maanake Abrahamu naye alikimbia mbio akaenda akashika nini ile ilikuwa ndama, ikawekwa chini, akaambia Sara, weka hiyo mikate.
Ndama ndio.
Shalom. Kwa hivyo wageni ni baraka sana. Na hapo hapo wageni ndio walileta habari ya wokovu ya nani? Ya Lutu. Lutu nduguye, shalom, mtoto wa ndugu ya ai.
Mtoto ndugu yako.
Kwa hivyo wageni huku, na ndipo andiko likasema Waebrania, ati msisahau kuwafadhili nani?
Wageni.
Maana
Wengine
Wengi wamekaribisha malaika.
malaika pasipo kufanya nini? Hawa malaika wetu wamekuja. Bwana wetu ni mkuu. Shalom. Sisi hatukuwatarajia. Baba yetu atukuze sana. Na mgeni hakulala wapi?
njiani.
Njiani. Ndugu zetu wa kale kina Ayubu walikaribisha nani? Wageni. Walikasema sisi, mimi kwangu mgeni hakulala njiani. Mgeni nalimfungulia nini? Malango. Baba yetu atukuze sana. Na tukaambiwa tuige mifano ya hawa ndugu zetu wa zamani. Baba yetu atukuze sana. Hata kitabu cha leo sijui kama kilisema kwamba hawa manabii walipoandika hivi vitabu waliongozwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu. Tunashukuru nyinyi ni baraka yetu, tumetoka nanyi mbali, na natumai Bwana atatujalia tuingie Zayuni pamoja. Shalom. Maana hilo ndio lengo letu, na tunafurahi kwamba tuna huyu msaidizi wetu njiani safari hii hadi tufike Zayuni. Shalom. Najitahidi nifike Zayuni.